Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Ndugu washiriki, pamoja na sera, sheria na miongozo mbalimbali, bado mamlaka za serikali za mitaa zinapata changamoto ya uendeshaji wa usimamizi na usimamizi wa miradi ya kiuchumi ikiwemo kuingiliwa kisiasa, uzoefu mdogo wa watumishi, kutoeleweka kwa taratibu za uendeshaji wa miradi, mapungufu katika usimamizi wa fedha na mifumo ya utoaji wa taarifa. Changamoto hizi ni miongoni mwa sababu zinazosababisha kutofikiwa kwa malengo ya uanzishwaji wa miradi hii ya vitega uchumi. Ili kufikia malengo ya kuanzishwa kwa miradi ya vitega uchumi ya halmashauri, imeonekana kwamba utaratibu wa kusimamia miradi kwa kutumia kampuni mahususi yani SPV una ufanisi mkubwa. Uzoefu umeonyesha kuwa miradi ambayo kwa sasa inatekelezwa kwa utaratibu wa SPV imekuwa ikiendeshwa kwa ufanisi kuendana na malengo ya kuanzishwa kwake, ikilinganishwa na miradi ambayo inasimamiwa au kuendeshwa na mamlaka za serikali za mitaa zenyewe. Hivyo imeonekana kwamba ni vyema kuwa na huu muundo au utaratibu ili kuondokana na hizo changamoto na kuwezesha hiyo miradi kutekelezwa kwa ufanisi na kuwezesha kufikia malengo yake. Na malengo makubwa kama nilivyotangulia kusema ni kuziwezesha halmashauri kuongeza mapato yake ya ndani ili kuondoa utegemezi kutoka serikali kuu. Ndugu washiriki, kuwepo kwa muundo mzuri wa kampuni za kusimamia na kuendesha miradi katika mfumo wa kampuni mahususi ni miongoni mwa suluhisho la kukabiliana na changamoto hizi na hivyo kuwezesha utekelezaji wa miradi husika katika kufanikisha malengo yaliyokusudiwa. Ili kuimarisha uwezo wa kitaalamu kwa mamlaka za serikali za mitaa katika kuanzisha na kusimamia miradi ya kimkakati ya kuongeza mapato, serikali imeona ni muhimu sasa kuwepo na mwongozo wa uanzishwaji na usimamizi wa kampuni mahususi.
Mpango huu mwongozo kama nilivyosema ni kwamba serikali tayari ina miradi ambayo imeanzishwa tayari. Kuna miradi ya masoko, kuna miradi ya stendi, kuna miradi mingine ya uzalishaji mbalimbali. Kwa hiyo huu mwongozo baada ya serikali kwamba imetoa mwongozo mwingine kabla ya huu ambao unahusu ugharamiaji wa miradi mbadala, kwamba katika utaratibu wa awali miradi mingi ilikuwa inagharamiwa moja kwa moja na serikali, lakini sasa hivi kuna utaratibu ambao miradi inaweza kupeleka maandiko yake katika maeneo ya taasisi za fedha. Inaweza kuwa ni benki, inaweza kwenda masoko ya mitaji, inaweza kwenda mahali popote pale. Huu mwongozo tayari upo. Kwa halmashauri zilishaanza kuandaa miradi katika huo utaratibu. Kwa huu mwongozo ulishaanza kufanya kazi na tayari halmashauri zimeanzisha hiyo miradi. Sasa huu mwongozo ambao tumekuja nao ni kwamba kuna miradi au vitega uchumi ambavyo vipo masoko, stendi, viko mahali popote pale. Kwa hiyo halmashauri zilikuwa zinasimamia kwa utaratibu tofauti, labda inateua afisa au inateua kikundi fulani. Sasa ufanisi wake ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo huu mradi tayari tunasema huu mwongozo tayari unasubiri kusainiwa kwa ajili sasa kuanza kutumika. Kwa hiyo tayari huu mwongozo rasmi umeshakamilika na tayari halmashauri zilishaanza kupata mafunzo kuhusiana na huu mwongozo ili ziweze kuunda hizo kampuni. Kwa hiyo ni muda mfupi tu utakapokuwa umesainiwa tayari huu mwongozo utaanza kufanya kazi. Ya kama ilivyoelezwa hapo mwanzo kwenye taarifa ni kwamba huu mwongozo mpaka unakuja ni kutokana na changamoto ambazo zipo, na huu mwongozo umezingatia tafiti mbalimbali. Wamefanya sampling ya hii miradi kwamba inakwama nini, shida ni nini, sasa tufanye nini. Ndio maana imekuja na huu mwongozo kwamba kwa kuleta huu mwongozo wa kuanzisha makampuni utawezesha halmashauri kwa ile miradi ambayo itakuwa imekidhi vigezo itaweza kuanzisha makampuni kwa ajili ya kuiratibu, kuendesha Na hata kusimamia utekelezaji wake. Kwa hiyo huu mwongozo unatokana na utafiti ambao ni wa kisayansi kabisa, na ndio maana ukaona kwamba itakuwa ni ahueni kwa serikali kuwa na huu mwongozo ili uweze kutatua changamoto zilizopo katika usimamizi wa miradi ambayo inaanzishwa na halmashauri na taasisi zingine za serikali.
Tumesaidiana na serikali kuandaa mwongozo, na huu mwongozo ni mwongozo utakaozisaidia halmashauri kuweza kuendesha, kuanzisha na kusimamia miradi ya kimkakati inayozalisha kipato kwa njia ya kutumia makampuni mahususi, yani special purpose vehicles au tunaita SPVs. Kwa mwongozo huu tayari umeshaandaliwa, umepata baraka za serikali, na kwa sasa hivi kinachofanyika kuanzia leo ni mafunzo. Mafunzo haya yanatolewa kwa timu ya taifa ya wawezeshaji au timu ya wakufunzi ambao hapo baadaye watakuja kutoa mafunzo haya kwa halmashauri ambao ndio watumiaji wakuu. Kwa hiyo leo kinachofanyika ni mafunzo ya siku 4 kuanzia leo kwa hii timu, na baada ya hapo tutaendelea kusaidiana na serikali kutoa mafunzo ya aina hii kwa watumiaji wa mwisho ambao ni halmashauri. Changamoto kubwa iliyopo kwenye halmashauri ni namna ya uendeshaji wa miradi yao au namna ya kusimamia miradi ile inayozalisha kipato. Kwa hiyo miradi hii tunafahamu inaletea halmashauri mapato na ili kuweza kupunguza utegemezi kwa serikali. Kwa hiyo huu mwongozo utawasaidia kujua namna gani wataweza kuiendesha hii miradi kiufanisi ili iweze kutekelezwa kitaalamu, wapate malengo yale yaliyokusudiwa. Lengo kuu mojawapo ni kukusanya mapato ya ndani ya halmashauri ambayo itasaidia halmashauri kupunguza utegemezi kwa serikali, lakini vile vile kutoa huduma bora kwa wananchi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.